Karibu Tuzo Online.
Nakaribisha maswali. Yes, paza sauti usikike.
Bakari, nimepoteza mchezo wa juzi dhidi ya Vipers. Hali ya kisaikolojia ya wachezaji kambini, kuna namna ambavyo inawaathiri kuelekea game ya kesho?
Kwa hiyo tumepoteza mchezo katika mechi ya kirafiki, lakini sisi kama wachezaji hamna lolote lililotuathiri, maana sio mara ya kwanza kupoteza. Hata mwaka jana tumepoteza hivyo, lakini tumekaa vizuri, tumepambana kuweza kuchukua kombe. Tuna imani sisi kama wachezaji hatujapoteza kisaikolojia, tupo vizuri na imani mechi ya kesho tunaweza kupata ushindi bila wasiwasi.
Swali la kwanza limekamilika, nakaribisha swali la pili kwake captain. Karibu.
Bakari, katika mchezo wa season uliopita wa Ngao ya Jamii mliwafunga Simba kwa goli 1-0.
Naam.
Tunakwenda kukutana nao tena kesho. Morali iko vipi kwa upande wa wachezaji? Nini ambacho mmekiandaa cha special zaidi kwa mashabiki wenu kuelekea katika mchezo wa kesho? Je, ngao mtaitetea ama itakwenda kwa watani zenu?
Sisi tumejiandaa vizuri kama wachezaji na mpaka sasa tupo salama salmini, hatuna pressure yoyote ya mechi na imani kesho tunaenda kuitetea ngao yetu. Surprise mtaona kesho hiyo hiyo Mungu akijalia. Njooni kwa wingi uwanjani inshallah.
Swali la tatu limekamilika, swali la nne.
Kapteni, hongera kwanza kwa mchezo mzuri mliocheza licha ya kupoteza goli mbili, kupoteza goli mbili.
Asante.
Kocha ameonyesha kabisa kwamba kuna udhaifu kwa sababu hamkwenda pre-season, na lakini inaonekana wapinzani wenu wamekwenda pre-season angalau kama ya wiki 2 hivi. Nyinyi mmekuja mmekaa wiki moja Kigamboni. Hiyo unaona kitu gani katika vyumba vya wachezaji kuzungumza nao kama captain, labda wanazungumza nini, hii imewaathiri vipi kutoka pre-season kwa muda mrefu na mnacheza DERBY?
Kweli imetuathiri, lakini hatuwezi kusema kama imetuathiri, maana wakati tunakwenda mapumziko mwalimu alitoa program kwamba kila mchezaji aweze kupata program, anaweza kucheza, aweze kufanya mazoezi. Lakini kwa wachezaji wageni labda kwamba tulichelewa kuingia kambini kweli, lakini mpaka sasa hivi sisi mazoezi tunafanya vizuri, na mpaka leo hii tufanya mazoezi ya asubuhi, wachezaji wote wana morali kuelekea mchezo wa kesho. Kila mmoja anaweza kupambania jezi ya Yanga na kuweza kufanikisha jambo la kesho inshallah.
Swali la tano na la mwisho kwake Bakari. Sawa, karibu.
Kapteni, mchezo uliopita dhidi ya Simba mlishinda kwa maana Ngao ya Jamii na mmekuwa mna matokeo mazuri kwenye msimu uliopita. Kuna wachezaji wapya ambao wameingia kwenye timu. Nyinyi kama wachezaji mliokuwepo mnazungumza nini na wachezaji wapya kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza kwa mchezo wa kesho ni mchezo ambao ni nakutana timu ambazo timu kubwa Tanzania na wachezaji wenyewe wana hamu kucheza hiyo mechi ya timu hizo ya DERBY. Kwa hiyo kila mchezaji anaonyesha kitu alichokuwa nacho mazoezini ili aweze kupata nafasi kesho za kuonyesha pale siku ya kesho. Kwa hiyo sisi kama tulikuwa hapo zamani tunakabisha vizuri wachezaji na tunawaambia umuhimu wa mechi hiyo hapo. Kwa hiyo mpaka wenyewe mpaka sasa hivi wana hamu kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo tunachosubiria ni kesho tu basi, surprise mtakuja kuona pale uwanjani Mungu akipenda inshallah.
Asante sana Bakari, na tukutakia mchezo mwema na maandalizi mema ya mwisho.
Asante, asante. Inshallah, inshallah. Asanteni.